Wote tunafanya vipindi vya umbea, kwa hiyo kila mtu anajinadi vile anavyotaka yeye kujinadi.
Unadhani lile dongo ambalo limeongelewa pale kwenye kile kipindi liliwagusa nyinyi direct?
Kwa caption mimi sikuangalia. Kwanza sijuage hata kama wanafanyaga kipindi cha umbea. Sisi tunajuaga tu sisi ndio tu ICU tupo kwenye kipindi cha umbea. Kwani kuna kipindi kingine cha umbea tena? Sijuagi, sijui mbanga, si vitu gani, sijuagi kama vipi. Ndio leo nimeona baada ya yule kupost. Kumbe bado anafanya kipindi cha umbea.
Unataka kuniambia hujawahi kuifuatilia au kuona labda wanavyoposti vitu vyao tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii?
Kufuatilia sijafuatilia toka Sudi ameacha Shilawadu, sijafuatilia nikajuaga ameachaga. Ameachaga kabisa, kumbe anaendelea, ndio leo nimeona ana vipindi. Kwa hiyo imenifurahisha kuona mtu ambaye nilikuwa namfuatilia anaendelea na ile tasnia yake. So kwangu imeni surprise. Kwa hiyo ila ICU itabaki kuwa ICU. Usifananishe na uchafu mwingine.
Unataka kutuambia Sudi ni mtu ambaye aliwahi kukuinspire wewe kuingia kwenye swala la umbea?
Sudi alikuwa mshikaji wangu. No, mimi umbea nimeanza zamani. Mimi nimeanza umbea na Sudi zamani kwenye mitandao, kina enzi za usipojipanga nitakupanga. Unaijua page ya kwanza ya nini Dogi Master, kina Dogi Master, timu Wema wale wa kwanza. Mimi by the way nilikuwa timu Alikiba mwanzoni kabisa. Kabla hata Diamond hajaanza hii. Nilikuwa timu Kiba. Kama ninavyoishi na Diamond nilikuwa naishi na familia kina Kiba. So kwa hiyo hao wanakuja sasa hivi ni wageni, kwa hiyo wanaona vitu vipya. Kwa hiyo si vigeni kwangu.
Kilichosababisha Juma kuingia kwa Diamond baada kutoka kwa Alikiba ni nini?
Mimi napenda mtu mwenye swag. Napenda mtu roho ya Diamond imenileta huku kwa sababu anapenda watu, mkarimu, ni mtu pia, binadamu. Kusema mtu namaanisha.
Na pia issue ambayo inaendelea sasa hivi kama msemaji wa mwanamuziki mdau kama wewe Juma Lokole, una kipi cha kucomment kuhusiana na hili issue?
Tumeona BASATA ametoa tamko kwamba Steve asitishe kile ambacho alikuwa anakifanya. Ile ni serikali na inapotoa kauli, mimi nani nianze na mimi nisimame nipaze sauti. Nilikuwa timu Tivu, timu wake, BASATA amemstopisha, basi maisha mengine yaendelee.
Juma, wewe ulikuwa mtu wa kwanza kupublish kwamba kuwapa watu uhakika kwamba Diamond na Zuchu wapo on date na Diamond anaenda kutoa posa kwa kina Zuchu. Lakini muda baada ya siku kadhaa kupita imejulikana kwamba Diamond na Zuchu wana date, lakini si kwa ndoa wala kwa kutoa barua haijatolewa. Kwa Juma, hili unatuhakikishiaje na
Nilisema Diamond na Zuchu watakuwa kwenye mahusiano. Sikusema Diamond na Zuchu wanaenda kuoana. Msininukuu vibaya. Wale wapo kwenye mahusiano, tena mahusiano heavyweight ndi kabisa, ile pika pakua toka niingie.
Na ndio maana sasa hivi tunaona video mbalimbali wakipost wakiwa pamoja.
Sasa ndio raha mapenzi. Sheikh. Nataka nini tena?
Lakini kuna tetesi za ndani inasemekana kuwa ndoa tayari imefungwa, ila imefungwa ndoa ya kimya kimya.
Hakuna, hakuna. Diamond hawezi uchize eti ndoa yake ya kwanza ajifiche fiche, anamuogopa nani? Alishaoaga. Hawezi. Hakuna ndoa, hawana ndoa yote.
Kwa hiyo itakuwa ni
Unaniuliza mimi tena?
Okay, Juma, wewe ukiwa kama mpenzi wa EP ya Diamond Platnumz ambayo imetoka leo kuzinduliwa video zake, kuna ngoma moja ambayo inaitwa Nawaza. Diamond amejaribu kuzungumzia vitu ambavyo vimegusagusa baadhi ya vitu vya kweli, lakini pia amesema kwamba hatoweza kuoa kwa sababu analijua ni anaongoza kwa kucheat.
Nawaza.
Je, kweli yani Diamond anaweza kaoa kwa unavyomuona mahaba Bibi Zuchu labda akaotea?
Ni maneno tu ambayo yeye anataka kuweka sawa mistari yake, nyimbo zake. Ni maneno tu. Kwa hiyo kuoa ataoa kwa sababu ni kijana bado. Anaona bado kuna vitu hajamaliza yeye kama kijana, muziki unamdai, kwa hiyo itakapofika kipindi ataoa. Yaani haipingiki. Kuoa ataoa, lakini sisi sasa hivi. Hata sisi mashabiki hatumruhusu aoe sasa hivi.
Okay, tunaona kwenye show mbalimbali za Diamond wasanii wengi wanakuwepo, lakini Rayvanny hatujabahatika kumuona. Tukianza kwenye Mama Nini kuwepo kwenye show ambayo inaitwa Cruise ya Msanii Soko, na muda huu hata leo hii hajafika. Juma, unaizungumziaje Rayvanny?
Nani?
Na zile tetesi zinazosemekana Rayvanny na bosi wake hawako sawa, wewe kama Juma unaizungumzia?
Juzi mwenyewe Diamond alizungumza, alifanya interview, alimzungumzia Rayvanny. Rayvanny alirudi, alikuwa Paris na tumeona, si swala la kuuliza, maana sio mbea. Vitu vinafanya kwa vitendo. Alikuwa Paris, kafanya show Paris na Maruma, amemaliza, ameingia leo Dar es Salaam alfajiri. Amebadilisha nguo. Hivi ninavyoongea Rayvanny ana show Dubai kesho.
Juma, mimi nataka nigusie hapo hapo kuhusiana na issue ya Rayvanny. Kulikuwa na sakata ambayo ilikuwa linaendelea hapa juzi kati kuhusiana na wewe na Rayvanny. Alikujia juu sana baada ya kauli yako kutoa kumtumia mama mzazi mwenzake Faima. Vipi kuhusiana iliishiaje na ilikuwaje kwa upande wako?
Mimi msema kweli, Mimi sema kweli, uzuri nao familia yangu inajua kwamba mimi penzi langu aliendeshi. Huwa nasema kweli. Nimegusa engo ambayo yeye binafsi, kwa mtu sio yeye, ni mtu yoyote. Ukimgusia mtu wako wa karibu lazima mind kidogo. Ali mind, baadaye nimekaa nimeona mimi mind poa poa tu. Pita huko nipite huko. Nikaona sisi familia moja, kwa nini tugombane? Kaona amenipost na mimi nikampost, maisha mengine yanaendelea, tunapiga story kawaida kwa sababu wanawake hawezi kugombanisha. Sisi bado tutabaki kuwa familia. Tunatengeneza nyumba moja.
Za chini kabisa, Rayvanny na Paula, je, bado wapo wana
Haba zito. Haba zito na Paula yuko hapa. Leo alikuwa aje hapa akisema amepata, tunajua ametoka safari Upepo mchafu umempitia kidogo, kwa hiyo alikuwa hospitali.
wewe?
So yupo mpaka mwezi wa 8 amerudi kwa sababu wenzetu kule corona imepamba moto. Ilikuwa likizo mpaka mwezi wa 8 wanasoma online.
Inasemekana Paula anataka kuhama chuo kile.
Hawezi kuwa chuo. Hawezi kuwa chuo.
Lakini nasikia Bimdashi alikuwa Faima alikuwa anataka alichukue jimbo lake tena kwa mara nyingine.
Jimbo gani? Kisarawe, Dar es Salaam hii?
Rayvanny.
Sasa lile ujuzi wa mtu. Akizidisha tamu atarudisha. Akachungwa jimbo linaondoka kama kawaida. Kwa hiyo yeye na ujuzi wake tu.
Okay, kuna watu wanaizungumzia EP ya Diamond na wengi wanasema Diamond ameimba sana watu kwenye ile EP yake, ukizingatia kwenye
Kumhendo mzee. Ameimba nani au Kiingereza hamjui?
ngoma ya Nawaza ameimba, kuna kipengele anachosema kweli mwanao ambaye unamlea ni mtoto ambaye anakufanya sijui nini kitu kama hicho. Yaani wengine wakaichukulia ile ni kama dongo ambalo amemrushia Harmonize kwa sababu Harmonize ametoka chini yake na sasa hivi watu wanamshindanisha kati yake yeye na Harmonize.
Who is Harmonize? Ni nani?
Konde Boy.
Anajishughulisha na nini?
Ni Konde Boy Bakhresa
Anajishughulisha nini? Anajishughulisha na nini?
ni mwimbaji msanii.
Ngoja nikujibu. Unajua? Ngoja nimjibu swali lake ambayo yeye ametaka nimjibu kuhusu msanii wenu mnayemtaka, mpaka nyinyi mnampromote, mnapendaga vitu viovu. Hajatajwa, anatamani kutajwa, hata kwenye interview anatamani kutajwa kwa sababu upepo wake ni Diamond. Yaani leo hii Diamond afumbe jicho, hiyo shughuli hana tena. Anatamani hata Diamond afanye chochote kile ili wajibishane, ili waende na upepo wake. So Diamond hawezi kumuongelea, siwezi kumuongelea, siwezi kumchance, siwezi kumuongelea kwa lolote lile, hata anye hapo Mlimani City katikati ya uwanja. Siwezi kumpa credit zake. Kwa hiyo afanye muziki wake na mashabiki wake, na sisi tufanye chetu tunachoweza. Wewe umeona kazungumziwa huko. Mtoto aliyomlea Diamond sikalelewa na Ruge, marehemu Ruge. Mbona Ruge katajwa? Mtoto kawalea wangapi yeye? Kwa nini yeye? Kwa nini asiwe Hanscana? Au asiwe Queen Darleen? Kwa nini mna target yeye? Najua ndio biashara na swali lako zuri kwa sababu limelenga kihela hela, ndio kazi ambazo tunafanya, lakini sio yeye. Wala siji proud yeye, si yeye.
Kwa hiyo Diamond hajamzungumzia kabisa.
Na wala kumgusia wala mwenzao hata wazo hana.
Na Juma unaposema ni kwamba Diamond akifa Harmonize atakuwa hana soko.
My dear, so yeye tu. Diamond anakifumba jicho, Mungu amweke. Diamond anafumba jicho na Bongo Flava inakufa. Naongea mimi hapa.
Unaongea Juma.
Naongea mimi. Na so, yani akifumba jicho yule bwana, shughuli imeisha. Kanumba kafumba jicho, Bongo Movie kwa hapo.
Hivi Juma, kwa nini upendeke kuweka mahusiano yako wazi? Maana huwa mnasumbua sana.
Mahusiano ya nini sasa hivi we? Maisha yangu yenyewe mahusiano tosha. We mahusiano yangu yanakusaidia nini?
Jamani, Juma kesho anahitaji kipindi kesho asubuhi mapema sana.
Acha niongee nao bwana huyu.
Aongee mapema.
Juma, tulipata wasaa kuongea na Dr. Kumbuka, alikuwa mtu namba moja kuipiga vita EP ya Diamond Platnumz na kusema kwamba zote ni tenzi za rohoni.
Acha unafiki. Nilimsikia, acha unafiki, acha uzandiki. Nilimsikia, hajasema ipi mbaya, akasema na nyimbo yake aliochagua na waza. Haya, unataka kusema lipi?
Zilizobaki zote akasema ni tenzi za rohoni, haishindi albamu ya Alikiba.
Yeye kasema mtazamo wake, hata wewe una mtazamo wako pia. Kwani kuna ubaya?
Ila inamaanisha kwamba yani hajaikubali.
Yes, na mimi sijaikubali albamu ya Alikiba. Sasa kila mtu ana mtazamo wake, unatakaje?
Sasa si inamaanisha kwamba yani kamaanisha ni mbaya zote.
Ehe, yeye mtazamo wake haumkatazi mtazamo wake, ndo alichoamua kusema.
Wewe unaizungumziaje?
Nizungumzie nini sasa? Nimzungumzie mtu wakati akatoa mtazamo wake, na mimi nasema albamu ya Alikiba mbaya. Si hivyo basi, simple tu. Ubaya kwa wapi?